Naam, waligani yetu wa FETY Media, ni muda mwingine huu hapa nzuri kabisa tunakutana hapa FETY Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata muda huu hapa. Cha msingi tu nikukumbushe kwa wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe na FETY Media, nikwambie kwamba unakosa vitu vingi sana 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 sana. Nenda sasa hivi ka subscribe, ka guse ile button ya turning on notification pale, ruhusu, afu kaa tulia. Sasa ndio utakavyoona zile news zetu tunakuwa tunaziposti muda huo unapata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini vile vile isishie kwako tu, basi kuwa ni mtu ambaye unaweza kuwashawishi wenzio wawili watatu wakapata kujoin na FETY Media kwa ajili ya kupata yale mambo mengi ambayo tunakuwa tunakusanyia kupitia kupenda FETY Media. Wewe mpenda michezo, tuna habari zako hapa. Mpenda masuala fulani hivi ya kugusa jamii, pia tuna habari zako za mikasa hapa. Lakini vivyo wewe mpenda ma entertainment yote unayakuta hapa FETY Media. Na humu ndani leo niko na watu wangu wawili walioshiba na kubwa kuliko ni kuhusiana na hii habari ambayo tumeipata sasa hivi hapa na trend kinoma noma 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 sana bana. Tasnia ya Bongo industry naweza nikazungumzia, kwa sababu nikizungumzia tasnia ya Bongo Movie tu nitakuwa nakosea, au tasnia ya Bongo Flava tu nitakuwa nakosea. Naweza kusema industry ya burudani Bongo imeamua kufanya siku maalum au kutenga siku maalum kwa ajili ya kukumbuka vipenzi wao ambao walikuwa ni waigizaji wenzio ambao walikuwa wametutoka na waliofanya mengi makubwa katika game ya Bongo Movie pamoja na game ya masuala ya music.
Wametutoka.
Tumeona katika ile picha pale wako wengi sana, malegend wengi ambao wamefariki. Tumekutana na kina Bi Kidude, kina marehemu Mzee Majuto, marehemu Bibi Hindu, marehemu wengi wengi sana, Kanumba, Shalobalo, Sajuki, yani wengi, nani huyu mwingine Jengua, yani watu wengi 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 sana.
Kanumba, Mangwea,
Na ndugu yetu huyu nani huyu aliozikwa Morogoro, ya Albert Mangwair pia tumepata kumuona hapo.
Ngwea.
Na shughuli inatarajiwa kufanyika tarehe 7 Septemba mwaka huu hapa. Ni kitu ambacho naweza kusema kina ukubwa wake. Na tumeona watu wengi wameshare, kina Wema Sepetu na peji zingine kubwa kubwa huko kwa mjaribu kushare kitu hiki. Kwa upande wako nadhani kwanza unaichukulia swala kama hili kuandaa siku special maalum kwa ajili ya kuwakumbuka vipenzi vya Watanzania ambao walitutoka, sisi tulikuwa tunahitaji, lakini kutokana na mipango ya Mungu wakapata kupasa wewe, na uwezo ukapangua mipango ya Mungu ambayo amepanga. Tukianza na wewe ndugu yangu hapa, kwanza jina lako, baada ya hapo tutaenda kwenye pointi yenyewe.
Okay, mi naitwa Junior Austin. Yeah, kitu ambacho kimefanyika na wadau wa sanaa ni kitu kizuri sana kwa sababu kuwakumbuka watu ambao wamefariki na kama ni wasanii wenyewe walioandaa hicho kitu, wasanii kama kioo cha jamii. Kwa hiyo wanawakumbusha na watu mtaani wapate kutembelea sehemu ambazo ndugu zao wamepumzika mahali pema. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, alafu hiyo inakuwa ni heshima kubwa, inaonyesha kuwakumbuka wale watu. Yeah, kwa sababu kuna wengine washasahau, kupitia wao wataanza kufuatilia kazi zao, kwa hiyo familia zao zitakuwa zinanufaika pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Nije kwa ndugu yangu hapo jina, na baada ya jina nitakwenda kwenye hili swali ambalo nataka nikuulize. Kwa upande wako nadhani ni kwa nini tasnia nzima imeungana na kuamua kufanya siku au kutenga siku maalum kwa ajili ya kuwakumbuka hawa wasanii waliotutoka?
Kwa jina naitwa Wenceslaus Linus. Kwanza kubwa naweza nikasema kwamba hii hapa ni nzuri sana, ni nzuri kutokana na wale watu au wale wapendwa ambao walishatoweka wale wapendwa wao. Hii moja kwa moja wale ambao wameshatokea na watu wao wa karibu, hapa tunazungumzia hawa hapa wasanii, umeona? Kwa moja kwa moja, yani na imani kwamba kila watapoangalia, kama unavyojua kwanza fasihi zimegawanyika katika sehemu mbalimbali. Zimegawanyika katika nani, fasihi simulizi, fasihi andishi, fasihi kwa njia sijui ya tape recorder, hivyo na hivyo. Kwa hiyo ile pale kadi mzazi au mlezi au mtoto wa karibu ambaye labda alishawahi kuondokewa na mpendwa wao, kadi anavyokuwa anasikiza zile labda kumbukumbu au anatazama zile videos au kwa namna tofauti tofauti ambapo yani kila hapo anapokuwa amsikiliza, kama nilivyokuambia fasihi simulizi, fasihi andishi, hizo waga hazifi, umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa anakuwa kila anaposikiliza anakuwa agubikwa na majonzi kwa sababu mpendwa wao kwa hayupo. Kwa hiyo point kubwa la msingi ni kwamba walivyoweza nili kama wamekaa au nili watu mbalimbali viongozi hao wamekaa na kujadiliana hili swala kwamba Kuweka kumbukumbu kwa watu waliotangulia mbele za haki. Mimi nasema jambo umefanya jambo zuri sana. Jambo zuri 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 sana. Kwa nini? Hili jambo linapelekea hata wale ambao wanalio wapendwa wao washatangulia mbele za haki, yaani kuonekana kama wanathaminiwa. Umeelewa? Na sio tu wale, hata hawa saizi ambao leo hii bado wapo unanili kwa Tanzania hii hapa kama ulivyoongea, bado wanafanya kazi kwa wazazi wao au walezi wao au watu wa karibu, wakikumbuka kwamba kuna wengine wamefanya hii kazi, umeelewa? Au hii shughuli wamefanya shughuli na walishafariki, umeona? Alafu wakiangalia, alafu wakishaangalia kwamba moja kwa moja wakiangalia wale kwa wale wapendwa wao, labda wale watu ambao washaondokewa na wale watu washafariki, na wenyewe wakikaa wakifikiria kwamba hivi leo hii labda mtoto wangu au kaka yangu leo akiondoka, je, na mimi nitabaki vile na majonzi kama alivyoondokewa labda mtu fulani alivyoondokewa mtu na ndugu yake wa karibu?
Ndio. Nakushukuru sana. Kwanza kabisa kuna comment nyingi tumezipata kwa account tofauti tofauti ambazo watu wamejaribu kushare hii picha, kushare hiyo tangazo maalum kwa ajili ya hiyo siku maalum kwa ajili ya hao wale waliokuwa katika industry, waliofanya mengi katika industry, na kupitia wao I'm sure kuna watu wengine walikuwa wanaangalia na kuishi kuwa kama wao baada ya miaka kupita. Comment nyingi sana tunakutana nazo, wengi wao wakihusisha masuala haya na masuala ya kisiasa, kwamba pengine kuna mkono wa serikali huko nyuma ukijaribu kutaka kuwakusanya watu kwa pamoja kuendelea kufanya zile kampeni za chini chini. As you know kwamba tunaelekea katika mwezi wa 11 utakuwa ni chaguzi za madiwani na nini na nini na nini, serikali si hivyo vitu kama hivyo hapo. Lakini next year pia itakuwa ni uchaguzi mkuu wa marais na wabunge na vitu vingine kama hizo hapo. Wewe ndugu yangu JRC, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili au kuhusiana na watu ambao wamejaribu kuconnect swala hili hapa na masuala ya siasa?
Kwa upande wangu ni kwamba hao watu ambao wana connect wanakosea, na hata kama inahusiana na siasa, kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kimefanyika, hata kama kinahusiana na siasa, kwa sababu kuwakumbuka watu ambao wamefariki ni jambo zuri na ni jambo kubwa. Kama ni siasa, huyo kiongozi ana akili sana, kwa sababu atakuwa amefanya jambo zuri na la kumpendeza Mungu. Sio tu ufanye tu nini niseme zile kampeni si kwenye mabarabara, kwenye mabaa, kwenye manini, lakini kama vimefanyika vitu kama hivyo, kama vinahusiana na siasa, ila sina imani kama vinahusiana na siasa. Hiyo na imani tu kama wasanii tu wameamua tu katika kikundi chao wafikirie vitu kama hivyo. Jambo
Nadhani kwa nini limekuwa la ghafla sana? Watu walikuwa wamefa kama kina Kanumba many years ago walikuwa wamefariki na wengine wengi tu kina Sajuki miaka mingi iliyopita, lakini why imekuwa suddenly kabisa, yani ni kitu cha ghafla tu. Tarehe 9 ni siku hivi na hivi na hivi, ni kitu ambacho kidogo kimewachanganya wengi.
mimi nadhani ni kujitambua tu. Ukishajitambua, kwa hiyo utakuwa na moyo wa utu. Unajua kuna mwingine ndio amefariki anasahau, wakati kifo kipo kwa kila mtu. Kwa hiyo na maana amejitambua, amegundua kwamba kifo kipo kwa kila mtu. Hususan pale ambapo unaondokewa na mtu wa karibu, ndipo utajua kwamba kifo kipo. Ya, kwa hiyo na imani washajitambua na ndio maana wameamua kufanya vitu kama hivyo.
Alright, ndugu yangu hapo, kwa upande wangu nilikuwa na wish kwamba hili tamasha pengine, sijajua kiundani, sababu tunaweza kwa wameandaa tamasha mwisho wa siku bahasha zikatembea kwa wale watu ambao walikuwa wamepoteza wapendwa wake au wazazi ambao walikuwa wameondokea na miongoni mwa watu ambao wanakwenda kucelebrate miaka yao ya uhai walioifanya hapa duniani, yepi na ipi kwa wameyafanya. Nilikuwa na wish sana kama ni Kanumba basi mama yake amkumbuke kibahasha, au Sajuki Wastara yuko pale na vitu vingine kazi hapo. Wadhani hiyo inaweza likatokea au linafanya tu kwa ajili ya kuwa encourage wale kwamba okay, kumbe watoto wetu au wenzetu walikuwa wamefanya jambo fulani, lana wanakuwa wanawathamini, wanawakumbuka kwa hayo, kwa hiyo njia ambayo walikuwa wameitengeneza kwenye industry ya Bongo Flava, Bongo Movie pia.
Mimi naweza kusema kwamba dhumuni au lengo la kuanzisha labda hiyo kumbukumbu ya hao marehemu, mimi nadhani moja kwa moja ni yani wameanzisha moja kwa moja ni kuwapa faraja hasa hasa kwa wale ambao wameondokewa na wapendwa wao. Kwa moja kwa moja hiyo mikakati na imani ipo. Na ndio maana wameandaa hivyo kwamba na imani watoto walioondokewa tunali familia zao zile lazima zipe chochote kitu. Alafu na kingine, kutokana na nimeweza kuona hapa katika mitandao ya kijamii kuna baadhi ya comment watu wanatoa comment mbalimbali ya kwamba kwa tamasha ile ambalo limeandaliwa wakasema kwamba mkono wa serikali upo nyuma. Kwa mimi ninavyoliona hili hapa hili, kwa Watanzania kama Watanzania sisi tushawahi yani tumejiwekea yani kitu fulani hivi, Ambacho kama kitu ambacho hakijafanyika miaka itarudi, alafu kaja kufanyika hicho kitu, alafu ukute mbele hicho kitu, labda ukute labda katika hiyo mida au katika hiyo nyakati hizo kwa jambo fulani. Kwa hiyo huwa una similarity yani katika lile jambo na issue fulani. Ila mimi sina imani kwamba si kwamba ndo si masuala ya siasa nini, hamna.
Yani watu wanacho yani season hapa katikati hii, why yani itokee sasa hivi?
Umeelewa?
Kwa nini haikutokea huko before maybe last year 2024, 2023?
Mimi naweza nikasema kwamba nanili, yani unajua kuna yani unajua kila niseme labda kila ofisi fulani au kila kazi fulani au kila nili kila kampuni fulani watu wa mipango yao ya asili. Hawezi kila kitu wakawa wasema tu wakiweka hadharani, umeelewa? Kuna mipango wanakaa asili kwa kuna mipango wanakaa chini kwa chini, wakishakaa baada hapo wanawalizinisha. Je, endapo kwa mfano labda swali labda walikuwa hawajakaa kwa muda mrefu na wakajiaminisha, alafu siku ya siku tu wakasema kwani wani wangetamka kama 2020 ngapi sijui, wangetamka tu kwamba bwana kuna kukumbu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, ingali bado hawajafanyia uchunguzi, wangefeli. Kwa mimi na imani kwamba walikaa wamekaa muda mrefu au nanili wamekaa muda mrefu na wameweza kunanili kujadili hilo swala hilo. Baada ya hapo wakaamua kwamba wameshafika muda sahihi wa kufanya hilo jambo lao. Kwa hiyo na imani kwamba ni hao tu Tanzania imekaa, waigizaji, wasanii wamekaa wamejadili, baada ya kujadili ndio wameamua walifikisha nini hadharani. Endapo walikuwa na uwezo hata wa kufanya wenyewe kimya kimya, lakini wamesema sio vyema, ni aheri wakaweza kufanya swala nanili yani public, kila mmoja ajue.
Mimi nikushukuru sana kwa maoni yenu, lakini vivyo acha tuwape wadau wale hewa FETY Media wapate kucomment pale katika ile sehemu ya kucomment pale. Toa maoni yako kuhusiana na hili swala ambalo tumekusikiliza kwa siku ya leo. Kwa upande wako unavyoona, ilipaswa kutangazwa before au pengine tu kutokana pengine wamekutana kikundi cha watu wakaona si mbaya, wacha tufanye mwezi wa 9 huu, maybe kwa kuanzia hiyo siku ndio itakuwa maybe siku maalum kwa ajili ya kuwakumbuka wale watu waliofanya mambo mengi katika tasnia ya filamu pamoja na muziki wa hapa nchini Tanzania. Nikushukuru sana kwa muda wako. Tukutane time nyingine, mahali ni hapa hapa FETY Media. Tunakupenda sana. Bye bye.